Mtu ambaye anatembea na Mungu, anayekuwa na siri za Mungu, maneno yake yanatoka na precision. Hasemaki semaki juu ya kusema, anasema kitu ambacho kinalenga. Yakobo akasema, Bwana, huku ninakokwenda ukinibariki, ukinilinda, siku nitarudi, nitakutolea moja yako. Kwa vile vyote vyenyewe ulinibariki, nitakutolea. Na isitoshi, hapa kwenye ninaweka hili jiwe na kumwangia haya mafuta, nitakujengea nyumba yako. Amen, amen. 24 kama sidanganyike za mwezi wa 5 2025. Hii siku hautarudi tena kuiona, inakwisha, inapita na hautarudi kuiona. Kwa hiyo mimi na wewe tunahitajika hii siku tusiipoteze. Amen.
Amen.
Maana tukiipoteza, hata tukirudi maarshive zetu hatutaiona, na hiyo inaweza kuwa ole kwetu. Basi bila kukawia, mpendwa, najisikia niko na furaha kuwa tena mahali hapa.
Amen.
Maana ni siku nyingi nilikuwa nikimwambia mchungaji nitakuwa huko kwenu. Hata ndugu Emmanuel alitamani nije kabisa, maana kila wakati alikuwa ananisumbua hata kwenye simu, hata tukionana, ni lini utakuja? Lakini kwa neema ya Mungu tumefika tena.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Na ninaamini tu milango itafunguka, tutarudi, maana hapa ni nyumbani.
Amen.
Ndiyo mchungaji aliponambia kwamba nitahudumia siku ya leo, nilikuwa tayari nimejihisi kuhudumia,
Amen.
na ndiyo sababu nilipofika hapa nilianza kugusagusa vikaratasi vyangu nione ni mahali gani ambapo ninaweza nikapokea neno ambalo Mungu atalitumia kwa watoto wake siku ya leo.
Amen.
Na moja kwa moja nikasikia uandae neno, nikasema naam, lengo langu limefika. Leo natamani tusemezane, neno linasema kutembea na Mungu. Amen.
Amen.
Kutembea na Mungu. Inawezekana tangu uliokoka, tangu umefanya huduma zako, bado hujatembea na Mungu. Lakini Mungu leo anatamani wewe na mimi tujue namna gani tunaweza kutembea naye. Kusudi ya neno letu ni kujua namna gani tunaweza kutembea na Mungu. Watu wengi wanatamani sana watembee na Mungu, lakini wanakuwa na shida moja, na hiyo shida inawafanya wasiweze kutembea na Mungu. Hata kama wanaweza ishi ibadani miaka kwa miaka, kila pakiwa ibada yeye anaonekana, pakiwa huduma fulani yeye anaonekana, lakini bado anashindwa kutembea na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kushindwa kufanya gharama. Amen.
Amen.
Huwezi kutembea na Mungu usipozifanya gharama. Ukienda ndani ya Biblia utasikia kuna watu walitembea na Mungu. Watu wengi walitembea na Mungu, na jinsi walivyotembea na Mungu, kila mmoja alikuwa na neema yake. Kwa hiyo neema hazifanani. Amen.
Amen.
Neema hazifanani. Jinsi ninavyotembea na Mungu ndivyo kadiri neema yangu Mungu anaiachilia kwangu, na jinsi na wewe unavyotembea na Mungu ndivyo Mungu anaachilia neema yake kwako. Kumbe jinsi Mungu anavyonipatia kibali sivyo jinsi wewe unaweza ukapata kibali. Amen, amen.
Amen.
Hiyo yote inatokana na nini? Na gharama ambazo kila mtu anazifanya ili aweze kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni zaidi ya kwenda kwenye ibada. Kutembea na Mungu ni zaidi ya wokovu. Amen, amen. Tunafikiria kwamba nikiamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Mungu anatembea na mimi. Hapana. Tembea na Mungu ni zaidi ya hayo yote. Ndiyo sababu mtu anapookoka, kitu cha pili ndani ya maisha yake anaanza kujiuliza, nitatembeaje na huyu Mungu ambaye ameniokoa? Amen, amen.
Amen. Amen.
Nitatembeaje na huyu Mungu? Acha tusome kwanza, alafu tuendelee. Msomaji wa Biblia atusomee Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38 39. Akimaliza atatusomea tena Mwanzo 20 mstari wake wa 7. Hapo tutaona ni wanani, ni wangapi Wanatamani kuwa karibu na Mungu, kutembea karibu na Mungu. Amen, amen. Wapo watu walitembea na Mungu na wakamfanyia Mungu kazi, na kuna wengine walimfanyia Mungu kazi lakini hawakutembea na Mungu. Kwa hiyo ombi lako siku ya leo, mwambie Mungu akuwezeshe utembee pamoja. Maana ukitembea na Mungu kuna vitu ambavyo maishani mwako havitapata nafasi. Ukitembea na Mungu zipo faida ambazo utazipata zenye wengine bado hawajawahi kuzipata. Hebu msomaji tusomee kwanza, tuone habari za Yesu na habari za mtu mwingine ambaye alitembea na Mungu. Karibu.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye atazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. 59. Nasi tu washahidi wa mambo yote aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini. Amen.
Amen.
Neno la Mungu linasema, basi sasa mrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea apate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Hizo ni habari za watu ambao walitembea na Mungu. Tunaona kwa habari za kwanza, mtu aliyetembea na Mungu alilifikia kutimiza kusudi lake. Biblia inasema Yesu kama alifikia kutimiza kusudi ni kwa sababu alitembea na Mungu. Mungu asingalitembea na Yesu ingalikuwa ni ajabu. Hata msalabani Yesu asingalifika.
Amen.
Lakini kwa sababu Mungu alitembea naye, Biblia inasema Yesu alitembea tembea huko na huko akiwaponya watu. Na kama hayo yote yamefanyika ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwenye sura ya pili tunasikia mtu ambaye anaambiliwa ende kwa nabii. Huyu mtu alikuwa kwenye njia mbili. Njia moja alikuwa ngambo ya Mungu, njia nyingine alikuwa ngambo ya Shetani. Yaani alikuwa kwenye mashaka. Biblia inasema hivi, mwanadamu hawezi kuwa katikati. Aidha unatembea na Mungu, aidha unatembea na adui. Adui ni nani? Shetani. Si vile? Aidha unatembea na Mungu, aidha unatembea na adui. Na ili upate kutembea na mmoja kati ya hawa, ni wewe mwenyewe maamuzi yako. Ukiamua kutembea na Mungu, Mungu atatembea na wewe. Na ukiamua kutembea na adui, adui atatembea na wewe. Sasa kutembea na Mungu ni namna gani? Tunatembea na Mungu wakati mazingira yetu yanatumiwa na Mungu mwenyewe. Kila kitu ni Mungu ana control. Ni Mungu anakitumia. Hapo tunatembea na Mungu. Na tunatembea na adui wakati yeye mwenyewe shetani ndiye anatumia mazingira yetu. Sasa ni kwako wewe binafsi kama mwanadamu. Maana huku shetani anavuta, huku Mungu anavuta. Wewe uko katikati. Ni wewe wa kuamua sasa, nitatembea na nani? Kule ambapo utaegemea ni huyo ambaye utatembea naye. Amen, amen. Ndiyo, tunapotembea na Mungu zipo faida ambazo tunaziona, na tunapokosa kutembea na Mungu zipo hasara ambazo tunaziona.
Ila kabla tufikie kwenye faida na hasara, ningetamani kwanza tuingie kindani neno kutembea na Mungu. Inawezekana unaweza kuwa unahudumia, uko mhubiri, unafundisha, uko muombaji, unakuwaka unaombea watu, lakini haujatembea. Leo tutaona vitu ambavyo vinaweza kutufanya sisi kutembea na Mungu. Jambo la kwanza, ili utembee na Mungu lazima kwanza ujifanye rafiki. Amen.
Amen.
Lazima kwanza uwe rafiki wa Mungu. Na ukiwa rafiki wa Mungu inamaanisha kila saa, kila wakati unatamani uwe karibu na Mungu. Nafikiri sisi wote tushakafanya urafiki hapa. Nani hayakuaga na rafiki? Tangia alizaliwa nani hayakuaga na rafiki? Si wote tushakuwa na marafiki na tuko nao, si vile? Ukikuwa na rafiki yako, kama mnakuaga mnalala tofauti, ukiamka tu asubuhi, jambo la kwanza unaanza fikiria ni rafiki yako. Alilala namna gani? Eske iko kunyumba ama alienda kumasomo? Na hivi masimu zilikuyaka hapo hapo, unaingia msimu, uko wapi? Maana unatamani upate habari zake, ujue yuko wapi, alilala namna gani, alikula nini, na ikiwezekana unatamani hata ujue alivaa mavazi gani. Si vile? Wapo marafiki anatamani hata ajue alivaa vazi gani, na akisikia alivala noir blanc, na yeye anasema na mimi nitakiwa navala noir blanc, uningoe twende pamoja. Na wanatembea wote barabara, kila mmoja na noir blanc. Hata watu wakiwaona wasema, bale banakuwa marafiki bale.
Mapacha.
Ukiwaona tu, ukiona nguo yenyewe ule alivala, hata kama haviko pamoja, ujue na ule mwingine naye alivala. Amen, amen. Jia nini? Ni marafiki. Sasa ili utembee na Mungu, ujifanye kwanza rafiki wa Mungu. Sasa unaweza kujifanya rafiki wa Mungu namna gani? Jambo la kwanza, umuwaze Mungu. Jambo la pili, useme maneno ya Mungu. Jambo la tatu, kusoma neno lake. Ukiwa na hivyo vitu, wewe unakuwa rafiki ya Mungu. Hata wakipasua ndani ya kichwa chako, wanakuta tu kuna yala maneno ya Mungu. Wewe unakuwa rafiki wa Mungu. Tuone nani ambaye alikuwa rafiki wa Mungu. Unakuta mtu kila muda mahali pote alipo anaongea tu vitu vya Mungu tu. Hatamani kuongea hata mambo mengine. Ukimletea mambo mengine ndani yake anaona ni vurugu. Huyo anajifanya kuwa rafiki.
Wa Mungu.
Sasa huwezi sema mimi natembeaka na Mungu, niko muombaji, mimi niko pastere, mimi niko mwalimu, na huku neno la Mungu haulisomaki. Unangoja kulisoma ile saba nikutia ku programu. Wewe ndio utahubiri kesho, ndio naenda soma neno la Mungu. Kwa wakati huo wewe hautembei na Mungu, lakini unafanya kazi ya.
Ya Mungu.
Na ndio maana Yesu alisema siku ile nitawaambia ondokeni, siwajui.
Siwajui.
Mulifanya kazi ya Mungu lakini hamukutembea.
Na Mungu.
Amen, amen.
Amen.
Tuone mtu ambaye alitembea na Mungu hapa. Msomaji kwa karibu, nisomee Kutoka 33 mstari wake wa 11.
Naye Bwana akasema na Musa uso uso kwa uso,
Bwana akasema na Musa uso kwa uso,
kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Kisha akageuka akarejea hata Maragoni. Bali ndiyo bado tunaendelea na hiyo 11.
Huo mstari tu usivuke. Aha.
Maragoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Amen.
Amen. Nilikuwa natafuta tu ile aya yake ile.
Amen.
Anasema Bwana akaongea na Musa, akasema na Musa uso kwa uso, kama mtu na rafiki.
Ya.
Inamaanisha nini?
Huyu Mungu alijifanya kuwa rafiki wa Musa kwa sababu Musa alitamani kila wakati kumfikiria Mungu. Musa alitamani kila wakati kuongea maneno ya Mungu.
Ya Mungu.
Ulikuwa unamuona Musa iko na Waisraeli, baadaye tena anapanda mlimani, anaenda ongea.
Ya Mungu.
Amen, amen. Ndio sababu Biblia inasema Mungu alikuwa anajitoa kwa Musa uso kwa uso. Hakuna mtu alimuona Mungu uso kwa uso, lakini Musa alimuona kwa sababu alikuwa rafiki yake. Mungu alikuwa akitamani kusema na Musa, anakuja kwa Musa, na Musa akitamani kuongea na Mungu, anaenda kwa Mungu kwa sababu ni warafiki. Mwingine mtu ambaye alikuwa rafiki wa Mungu tutamuona kwenye kitabu cha Mwanzo. Somaji, tusomee tena Mwanzo 17 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 69.
Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 99.
Bwana akamtokea Abrahamu
Bwana akamtokea Abrahamu.
akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Mimi ni Mungu Mwenyezi,
uende mbele yangu
uende mbele yangu. Kwa lugha nyingine, tembea mbele yangu.
ukawe mkamilifu. Amen.
Na uwe mkami. Maneno mawili Mungu anakuja kuongea na Ibrahimu. Ibrahimu Mungu alimuita, tunajua sisi wote. Mungu alimuita akamwambia nenda mahali ambapo nitakuonesha. Wakati Ibrahimu alienda, ukifuata hiyo verse inaonesha Ibrahimu alienda, lakini alikuwa bado hajatembea na Mungu. Miaka yote alikuwa yuko na zurura zurura tu huko, alikuwa na bahatisha bahatisha. Lakini Biblia yangu inasema alipofika mu miaka 99 Bwana akatembea sasa na Ibrahimu. Na kilichoonyesha kwamba Bwana anataka kutembea na Ibrahimu, alimwambia nenda mbele yangu, tembea mbele yangu, na neno la pili uwe mkamilifu. Unapotembea na Mungu na ukiwa mkamilifu, jambo ambalo Bwana analifanya kwako, Bwana anafanya agano na wewe. Amen.
Amen.
Bwana anafanya agano na wewe. Mungu alipomwambia Ibrahimu, tembea mbele yangu na uwe mkamilifu, ukishuka kidogo utaanza kuona maagano ambayo Mungu anafanya na Ibrahimu. Anaanza mwambia, nitakubariki, nitakufanya baba wa mataifa. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu anakubali kutembea pamoja na Mungu. Kumbe mpendwa, ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, tembea naye. Usiwe pale tu kumfanyia kazi. Wakristo wengi maisha yetu ni ya kumfanyia Mungu kazi, lakini hatuna maisha ya kutembea na Mungu. Na hapa huko mbinguni kutakuwa mshangao. Mbinguni tarajia vitu vitatu ambavyo vitakushangaza. Vitu vitatu ambavyo vitakushangaza mbinguni. Kitu cha kwanza ambacho kitakushangaza, wale ambao haukuwa unatarajia kwamba wanaweza ingia mbinguni, utawakuta wanaingia. Amen, amen. Utawakuta wanaingia. Jambo la pili ambalo litakushangaza, yule ambaye ulikuwa unafikiria ataingia mbinguni, utamkuta haiko mbinguni. Hiyo ni ole, ni heri,
Ore.
inakuwa ole hiyo. Jambo la tatu, wewe mwenyewe ambao ulikuwa unatarajia utaingia mbinguni, unajikuta hauna nafasi mbinguni. Hiyo ni mshangao tatu ambayo utarajia kuiona utakapoenda mbinguni. Amen, amen. Sasa kwa hiyo wapendwa, Bwana anapotuita, tunapoitwa na Mungu, tusiwe watu wa kumfanyia tu Mungu kazi, lakini tuwe watu wa kutembea na Mungu vile vile na kumfanyia kazi. Walio wengi wanazitoa sadaka zao, wakisema kutoa sadaka hivi, yeye ni wa kwanza kabisa. Kubariki wajane hivi, yeye ni wa kwanza kabisa. Mayatima ni wa kwanza, lakini unamkuta hatembei na Mungu. Kwa nini? Haiko rafiki wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Tutaona mambo mengine pale chini. Jambo la pili, kutembea na Mungu. Ili utembee na Mungu, lazima uishi maisha yanayoenda na sheria za Mungu. Maisha yanayoenda sawasawa na sheria za Mungu na viwango vya Mungu. Hapo utakuwa unatembea na Mungu. Mungu anakataa kuiba, unatii. Mungu anakataa kuzini, unatii. Mungu anakataa kuua, unatii. Hapo wewe unatembea. Mtu mmoja tusomee Yohana 14:21. Tuone jinsi gani Yesu alituonesha maisha ya kutembea na Mungu, tukiheshimia sheria za Mungu na viwango vya Mungu. Karibu msomaji.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika,
Aliye na amri zangu na kuzishika,
yeye ndiye anipendaye.
yeye ndiye anipendaye.
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu,
nami nitampenda na kujidhihirisha kwake.
nami nitampenda
Amen.
na kujidhihirisha kwake.
Kwake.
Neno kujidhihirisha inamaanisha kutembea naye. Amen.
Amen.
Ili umpende Mungu, ili umpende Yesu, lazima kwanza zile amri zake uzishike na kuzitenda. Sasa walio wengi tunaishia kushika amri, lakini tunashindwa kuzitenda. Amen, amen.
Amen.
Mungu anatuambia tusamehe, hiyo ni amri tunaishika kabisa. Lakini ikifika kwako hivi na uchungu, nasema leo hii moya kabisa sitasamehe hii.
Inazidi.
Ulishanizoba sana wewe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Walio wengi tunashika amri lakini tunashindwa kuitenda. Ila Yesu anasema hivi, ili umpende na yeye akupende na Mungu akupende, kwanza ushike amri na uzitende. Na baadaye sasa Yesu mwenyewe na Mungu watajidhihirisha kwako. Ukilala unalala nao, ukiamka unaamka nao, ukienda sokoni uko nao, ukiingia sijui kanisani uko nao. Amen, amen.
Amen.
Amen. Amen.
Unaanza tembea na Mungu. Jambo la tatu, kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni kumfurahisha Mungu. Kumfurahisha Mungu. Tamani ndani ya maisha yako kila siku umfurahishe Mungu. Usitamani kuwafurahisha watu, lakini utamani kumfurahisha nani? Mungu. Sasa walio wengi tunawafurahisha watu kuliko kumfurahisha Mungu. Hata unakuta na wachungaji kanisani mwake anatamani afurahishe Wakristo kuliko kumfurahisha Mungu. Anasema nikihubiri haya mafundisho haya, ile group poisson iko mkanisa itakimbia, sitapata tena ile NDGM. Halo?
Hello.
Nikihubiri haya yengine haya, ule mwingine papa pale na ule mama havitaendana bien. Lakini Mungu anasema nini? Umfurahishe yeye kuliko kuwafurahisha wanadamu. Hubiri injili ambayo Mungu anaipenda. Hata ukibaki na wanafunzi watano ndani ya kanisa lako, hao wanatosha kuliko watu maelfu wanaojaa kanisa na wamfurahishe Mungu. Amen, amen.
Amen.
Amen. Amen.
Tutafute kumfurahisha Mungu. Hata ndani ya ndoa zetu tutafute kumfurahisha Mungu kuliko kumfurahisha mume wako, mke wako. Tamani kwanza kumfurahisha. Unajua wakati mwingine baba anaweza kukukosea au mama anaweza kukukosea. Mama anakukosea mpaka unafika kiasi unasema hii kabisa hata makofi nitampiga leo, hata nipona leo. Leo hata ingia mwi nyumba leo. Lakini kwa sababu ya kumfurahisha Mungu unasema, Mungu, ulisema tusipigane, kwa hiyo mke wangu ananichukiza, basi nakuachia wewe, shughulika naye.
Amen.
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 Mungu atashughulika naye na utaona tu kwa dakika ama baada ya siku mke anafika, mume wangu nisamehe, si unaona nilikukosea, lakini comprendre tu. Amen.
Amen.
Comprendre tu. Mwili ni dhaifu, roho inataka. Na mimi sikuwa najua jinsi nilivifanya. Amen, amen.
Amen.
Kwa nini? Ulimwachia Mungu.
Ulimfurahisha Mungu, alafu Mungu akagusa moyo wake, na alipogusa moyo wake naye akaja tena kwako. Lakini unapotamani kumfurahisha mwenzio, utakuta itafika wakati na wewe utatamani akufurahishe. Asipokufanyia vile vyenyewe ulimfanyia, inakuwa nini? Ugomvi. Amen.
Amen. Amen.
Lakini ukitamani kumfurahisha Mungu, hata kama mtu unaweza kumfanyia vizuri na asikufanyie wewe vizuri, kwa Mungu itakuwa ni amena, maana umemfurahisha Mungu. Msomaji, tusomee Yohana 8. Nataka tuende na maversi ili ukifika nyumbani usome utafakari mwenyewe zaidi. Yohana 8:28, 29.
Neno la Mungu linasema hivi: basi Yesu akamwambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu,
Mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu,
ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye,
ndipo mtakaponifahamu mimi ndiye.
na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha
Sifanye neno kwa nafsi yangu, ila kama vile Baba alivyo nifundisha
ndivyo ninenavyo.
ndivyo ninenavyo.
29. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami.
Naye aliyenipeleka yu pamoja. Mungu alikuwa pamoja na Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alifanya vitu ambavyo vilimfurahisha Mungu. Vile ambavyo Mungu alimfundisha ndivyo Yesu alikuwa anavifanya. Sasa kumfurahisha Mungu ni kufanya vitu sawa sawa na vile ambavyo Mungu anapenda. Usifanye vitu sawa sawa na jinsi wewe unapenda, hapana. Sawa sawa na jinsi yeye anapenda. Nikupe mwingine mfano mzuri. Mungu anaweza akakubariki pesa. Kwa hizo pesa zako ulikuwa unatarajia ujenge nyumba. Alafu Mungu anakuja anakuambia, anasema na wewe, hizo pesa usizijenge nyumba, lakini hizo pesa uwapatie mayatima na wajane. Si unaona ni mtihani huo? Uliishi miaka na miaka upataki pesa. Sasa occasion inaonekana, unakuwa unasema hapa na mimi nitajenga ile dream house, ndio nitakuwa nayo sasa leo. Kisha Mungu anakuambia tu sauti ya moyoni, hapana, hiyo projet usiifanye, pana hiyo pesa kwa mayatima, wanakosa uniforme, wanakosa minervale, wanakosa sabuni. Sasa wewe utakapoenda jenga ile nyumba, kwa sababu naona unaishi maisha ya kupanga ya kuteseka, wewe haukufanya sawasawa na jinsi Mungu anataka. Umeenda kinyume na Mungu, na Mungu hawezi tembea na wewe. Anatembea na mtu ambaye anafanya kile alichomwamuru kukifanya. Ndivyo Yesu anasema pale, nimefanya sawasawa na jinsi Baba alivyonifundisha. Amen, amen.
Amen. Amen.
Jambo la nne, ili tuweze kutembea na Mungu, kufurahia kuishi maisha ya kiroho. Kufurahia kuishi maisha ya kiroho, ama kwa lugha nyingine, vitu vya kimungu. Kuishi maisha ya kiroho ni kusema nini? Kuishi maisha ya kiroho ni kujiziwia kuishi maisha ya mwilini. Unapofika kwenye viwango vya kujiziwia maisha ya mwilini, wewe unafurahia maisha ya kiroho. Maisha ya mwilini ndizo Yesu anaita tamaa za mwili. Ukianza kujizuia na hizo tamaa za mwili, ujue hapo wewe unatembea na Mungu. Sasa tamaa za mwili ni zipi? Huwa mara nyingi sana wanatufundisha tamaa za mwili, tamaa za mwili, lakini hatuelewi. Tunataka tugusie vitu vimoja vimoja ambavyo vinaweza kutusaidia kuelewa tamaa za mwili. Niko kama na vitu vitano hapa, ila kabla tuviingie, kwa hivyo msomaji anisomee Wagalatia 5:16 18. Tuone namna gani mtu anaweza furahia kuishi maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho ni kujizuia kuishi maisha ya mwilini.
Galatia,
Tusikie vitu ambavyo ni vya kimwili.
tunasoma Galatia 5:16 hadi 18. Neno la Mungu linasema,
Ndiyo.
basi nasema
Basi nasema
enendeni kwa Roho,
enendeni kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili,
wala hamutazitimiza kamwe tamaa za mwili.
kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho,
Tunaanza ona sasa tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani kushindana na roho. Ni vitu gani ambavyo sasa mwili unashindana na roho?
na Roho kushindana na mwili.
Na roho vile vile inatamani kushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana,
Hizi roho mbili zinapingana sasa.
hata hamwezi kufanya mnavyotaka.
Hata hamuwezi kufanya navyo taka. Roho mbili ziko zinapingana. Sasa huwezi kubishana nazo.
Lakini mkiongozwa na Roho,
Lakini roho akipata nafasi ya kuwaongoza,
hampo chini ya sheria.
hamtakuwa tena chini ya sheria.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Matendo ya mwili anaanza kuyataja sasa, ndiyo.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka,
Uasherati, uchafu, ufisaji, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, kugombana, korogana,
uzushi, husuda, ulevi, ulafi
uzushi, husuda, ulafi
na mambo yanayofanana na hayo.
na mambo mengine yanayofanana na hayo hayakutajwa, lakini yapo ndani ya maisha yetu.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Amen.
Amen. Sasa wewe mwenyewe ujitie kubalance sasa ya hayo maneno. Biblia inasema roho na mwili vinakogotana. Mwili unakogota, roho nayo inakogota. Sasa anakuonesha vitu ambavyo ni vya mwilini, na ukienda kinyume na vile vitu, wewe uko mtu wa rohoni. Anaanza kutaja vile vitu: wivu, uongo, kugombana, ulevi, sijui uchawi. Sasa ukiwa ndani ya hivyo vitu, ujue wewe hautembei na Mungu. Kama unakuwa na vimahasira hasira, hautembei na Mungu. Biblia inasema hivi, jua lisitoke pale na lisianguke ungali kwenye hasira. Ndio Biblia hii. Na ukibaki kwenye hasira unaingia munini? Muzambi. Na mwenye zambi hata muona Mungu. Kumbe kwa sababu tunaishi ndani ya dunia, lazima tutakwazana, lazima tutakwazika, si vile? Tuko mudunia, tutakwazana, tutakwazika, lakini tujaribu kulinda ile hasira isichukue muda. Unaweza kukwazika kwa muda mchache, Bwana nisamehe, ndugu nisamehe, yanakwisha. Maana hujui sana dakika unaweza ukatoweka. Unaweza baki na hasira, mligombana asubuhi na baki na hasira mpaka usiku, nalala na hasira, kumbe hiyo usiku ndio utakufa. Mbinguni hautaingia. Hata ulikuwaka mhubiri wa namna gani, mponyaji wa namna gani, hiyo saa mbingu hautaingia. Maana Mungu hayuko pamoja na wewe.
Amen, amen.
Amen.
Sasa katika haya maneno nimejaribu kuchukua vitu vitano ambavyo nataka tuvichangie. Mmesikia pale usharati, si nini nini, lakini mimi nimeviresume nikachukua vitu vitano ambavyo ninataka tuvichangie, ambavyo ni vitu vya tamaa za mwilini, vinaweza sababisha wewe usitembee na Mungu kama uko kwenye hayo mazingira. Kitu cha kwanza, kupenda kulala. Mtu mwenye anapenda kulala sana hawezi tembea na Mungu.
Amen.
Ndiyo, usingizi hauishaki, na ni lazima mtu alale, si vile? Juu hauwezi bakia tu unatumika, unatembea, lazima upumzike. Lakini ujue kwamba usingizi hauishaki. Hata ukitembea kidogo nasikia fatigue tu, utaanza sikia ulale. Sasa ukiwa mtu wa kupenda sana kulala, hautatembea na Mungu. Lazima ifike nafasi uambie usingizi, stop, mimi hauendani na mimi kwa saa hizi, nina kitu ambacho ninataka kufanya. Amen, amen. Na kitu ambacho nataka kufanya, usingizi stop, mimi nataka niende mbele za Bwana niongee na Bwana. Amen, amen. Lakini unalala kuanzia saa 1 ya magharibi au saa 12 ya magharibi mpaka saa 12 ya asubuhi naamuka. Huko mubusingizi tu. Wewe hautembei na Mungu. Lazima uwe na nafasi ambayo utasema saa 8 ya usiku usingizi stop, nataka niongee na Mungu wa mbinguni. Saa 9 ya usiku stop, nataka niongee na Mungu wa mbinguni. Saa 11, kwa wakati saa 11, saa 12 kama usingizi kanakuwa tena ka mingi sana. Lakini naambia unataka nizubalisha nisiombe Mungu, stop. Nataka niongee na Bwana. Amen, amen. Ndiyo, kupenda kulala. Jambo la pili, mwili unapenda kula. Mtu wa kukula kula kila saa, kila wakati, huyo hawezi tembea na Mungu. Biblia inasema hivi, hatuishi kula, bali tunakula kuishi. Hatuishi kula, bali tunakula kuishi. Inataka sema nini? Hata naweza kula tu chapati yangu moya na kidogo ya maragi inatosha, kuliko nikule luchungu lunayala sijui wali mikeke vitu gani. Hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kukupeleka kwenye hasara na kufanya Mungu asitembei na wewe. Amen, amen. Mtu wa kukula kula huwezi tembea na Mungu. Lazima ufike nafasi useme leo sitakula, siku tatu sitakula, lakini nitakuwa niko natafuta uso wa Bwana.
Amen.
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 Watu wengi wanashindwa kutafuta uso wa Mungu juu ya chakula. Ukimwambia tu funga tu kuanzia saa 1 mpaka saa 12, anakuambia kwangu ni vigumu, estoma yangu inakuwa inanilumaluma. Ndio maana ni lumaluma. Yeye ikifika saa 4 ilikuwa akule. Ikifika saa 6 ilikuwa akule. Saa 9 ilikuwa utakufa. Mbinguni hautaingia. Amen. Sio ukataza usikule. Hatuishi juu ya kula, lakini tunakula juu ya ili kuongezee tu siku. Amen, amen. Jambo la tatu, mwili unapenda kuongea, kuongea ongea. Mtu wa kuongea ongea, Mungu hawezi tembea na wewe. Maana katika kuongea ongea unaweza ukafikia mahali panaingia usumbufu. Vitu ambavyo ungestahili kuvisema wewe unakuwa na visema. Mahali ambapo ungestahili kukwaza unaanza kukwazisha watu juu ya kuongea ongea. Kwa hiyo Mungu anachohitaji tuwe watu wa aina gani? Tuwe wapole. Ndio maana Yesu alipokuwa anafundisha zile heri 9, kuna heri moja inasema heri walio wapole, maana hao watamuona Mungu. Amen, amen.
Amen, amen.
Siku moja nilikuwa nikifundisha pale Richmond, nikasema hivi, watu wengi wanakuwa na confusion ya mtu mpole na mtu asiyesema. Amen.
Amen.
Mtu asiyesema fulani.
Semake semake anakuwa kimya kimya, ni neno moja mbili tatu, kimya. Huyo wanamuita mpole, lakini ukimwangalia hayuko mpole. Mtu mpole ni mtu ambaye ana moyo mnene, moyo mkubwa, moyo unavumilia, moyo unasamehe. Huyo ndiyo mtu mpole. Wakimkosea tu anasamehe. Huyo ndiyo mtu mpole ambaye Biblia Yesu yuko naongelea. Sio kwa sababu naikalaka ko maserie tu pale asema huko mpole hapa. Amen, amen.
Amen. Amen.
Kuongea ongea. Unajua kuongea ongea utaenda fanya dhambi yenye ungefanya. Yuda juu ya kupenda sana kuongea ongea alienda fika hata kumuzisha Yesu. Kuongea ongea. Ukiingia mu Biblia hapo utakuta watu wengi ambao walikuwa na ya kuongea ongea walipata hasara mbele za Mungu. Wako humo Biblia. Wakina Naamani, kuongea ongea, taifa la Israeli ilifo lote tuliangamiza. Lakini mwisho wa Naamani ilikuwa nini? Kuangamizwa. Kuongea ongea. Amen.
Amen.
Jambo la nne, tamaa ya mwili. Kuzurura zurura. Mwili unakusumbua. Unataka asubuhi sijui ulamkie kwa mama Kapitoline. Inafika saa 8 sijui mama Ndikumana iko wapi. Wewe ni kuzurura zurura tu. Nende sokoni. Sijui ulikuwa kusoko ya wapi magharibi, nende kusoko ingine fulani. Maana yake hauna amani kama utembei. Sasa watu kama na hao Mungu hawahitaji. Halo? Mungu hawahitaji. Mungu anahitaji watu watulivu. Uwe na muda wa kutulia. Na kwa sababu ya kuzurura zurura ndio maana Daudi alifika kufanya dhambi. Muda wa kwenda kupigana vita, kuliko aende kupigana vita, yeye alibakia iko na zurura zurura juu ya nyumba yake. Na alipokuwa na zurura zurura, macho haikuwaki na mpaka. Kuangalia hivi kule kumto, akamwona mwanamke, akamtamani mke wa mwanajeshi wake, akazini naye. Mungu akachukizwa, hata akamwambia Daudi, hautanijengea tena nyumba, bali atakayenijengea ni mtoto wako. Amen, amen.
Amen.
Kuzurura zurura, miguu yako inapenda kutembea sana. Juu ya kutembea sana, unaenda fika mnyumba ya watu, banakukaribisha pale ya kuikala, unaanza lisolo. Unamjua ule da Grace. Kwanza avalaki hata bien. Unaona ile nguo alikuwa anavala dimanche. Si wiki kimoya kama kiko haye, hiki kia huku kinapengama. Na mkaba sijui kama alikuwa aliungiza haye. Kuzurura zurura. Unaingia mu vitu vyenye ukukua emo. Amen, amen.
Amen.
Watu kama na hao Mungu hawezi tembea nao. Mungu anahitaji kutembea na watu. Tamaa ya tano ya mwili, ngono, tendo la ndoa. Umesikia pale wamegusia usharati. Watu ambao wanapenda mambo kama na hayo, huwezi kumuona Mungu. Huwezi kumuona Mungu. Hata mke na mume mkiwa mnapenda mambo kama na hayo zaidi, Mungu hamwezi kumuona. Amen.
Amen.
Maana mawazo yenu, akili yenu yako focalize kwa hayo. Hamna muda wa kufikiria Mungu. Hamna muda wa kufanya vitu vingine ambavyo vinaweza kumrudishia Mungu tukufu. Sasa hivyo ni vitu ambavyo Mungu anaita vitu vya mwilini. Utakuta mtu iko anatembea tembea mkartie, aliokoka, mtumishi wa Mungu, kijakazi wa Mungu, iko anatembea tembea mkartie. Ukimwona hivi mpole kabisa, mtulivu kabisa. Lakini tu akikutanana na kagarsoi ama kafie tu hivi macho yanageuka. Wewe ulikuwa unawaza iko nafikiria ni maprojet, kichwa iko chini iko nafikiria iko nafanya projet. Kumbe iko nafikiria ule binti anakalaka wapi? Ule garson anakuwaka wa wapi? Watu kama na hao huwezi kutembea. Amen, amen.
Amen.
Siku moja niliongea, nafikiria tena ni Richmond. Nilikuwa naongea juu ya huduma ya utaua, nafikiria ya utaua.
Niliongea kitu moja kwa mabinti wetu ama wagarso, wa baba wa mama ambao wanatawa. Baada ya kutawa, unawakuta wengine wanatumia uongo. Mungu alisema na Mungu hakusema. Juu ya tamaa ya nini? Ya mwili. Ni binti anampenda Mungu, Mungu amemfanya rafiki yake. Kagarso kalikuya akakahudumia, kisha nyuma anamwambia garso, unajua mie Mungu aliniambia wewe ndio utanioa, na Mungu hayasema atamuoa. Juu ya nini? Tamaa ya mwili. Watu kama na hao Mungu haumuoni, hautembei naye. Na hata kama unaweza kuwa uko naombea watu, unafanya miujiza, uko na hiyo tamaa, unarudi pale kwenye tulisema wewe unamtumikia Mungu lakini hautembei. Kwa lugha nyingine, wewe ni kilalo cha kuvusha wengine. Hayo ni mambo matano ambayo yanadhihirisha tamaa ya mwili. Nataka tumalizie, sitawachosha. Nilijaribu kupunguza punguza pale nilikuwa naandika somo langu. Tunaenda kwa pointi inasema faida za kutembea na Mungu. Faida za kutembea na Mungu. Mtu anapotembea na Mungu, yapo matarajio ambayo anatarajia kuyaona, yapo matokeo ambayo anatarajia kuyaona, yapo mafanikio ambayo anatarajia kuyaona. Na ni mafanikio gani hayo? Mafanikio ya kwanza, mtu anayetembea na Mungu, Mungu akitembea na wewe, Mungu anakuwaka na kubariki sana. Hapana kukubariki, kukubariki sana. Amen.
Amen.
Ndio tunabarikiwaka. Lakini wale ambao wanatembea na Mungu, Biblia inasema Mungu anakuwaka na wabariki sana, mpaka watu wengine wanashangaa, mpaka wengine wanakuwa na wivu na weye, wanakuwa na tamani wa kufanyie vibaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu iko pamoja. Kia habari za Ibrahimu, jinsi Mungu alivyombariki, lakini sitaongelea huyo, nataka tuongelee Yakobo. Tunajua habari za Yakobo, jinsi waligombana na ndugu yake toka tumboni mpaka wakazaliwa, wakaendelea kugombana. Ilifika wakati Yakobo akakimbia, anamkimbia ndugu yake. Na alipokimbia, Biblia inasema Yakobo alifika mahali, usiku ulikuwa tayari unakaribia, akafika mahali akasema, hapa sitavuka, maana siwezi nikatembea usiku, lakini nitakaa hapa ningoje asubuhi niendelee na safari yangu. Yakobo alipokaa pale, wapendwa, watu ambao wanatembea na Mungu wanakuwa na ufunuo wa ajabu. Mambo yao yote yanakuwa ya ufunuo, maana wanaongozwa na Mungu. Yakobo alipofika pale, kitu cha kwanza alifanya, sali tazama tazama, aliona mawe. Palikuwa jiwe ambalo lilikuwa karibu naye pale, akalichukua lile jiwe. Tayari anajua siri ya Mungu, anajua kwamba Yesu ni jiwe. Akalichukua lile jiwe, akalisegamia, akalilalia. Anaanza pata ufunuo wa Mungu tayari, kwa sababu anatembea na Mungu. Akajengea kwenye jiwe. Amen. Biblia inasema waliojenga kwenye mwamba, si vile? Hata upepo unaweza vuma namna gani, hiyo nyumba haitaanguka. Akajengea kwenye jiwe akalala. Na kwa sababu alijengea kwenye jiwe, mahali ambapo pana ufunuo, pana siri, Biblia inasema huo usiku Yakobo akaona kwenye ndoto ngazi unashuka toka mbinguni hadi chini. Malaika wanapanda, wengine wanashuka, wanapanda, wengine wanashuka. Yakobo akasema mahali hapa pana Mungu. Amen, amen.
Amen.
Deja anaanza pata mafunuo ya Mungu kwa sababu anatembea na Mungu. Biblia inasema ilipofika asubuhi, alipoamka, Yakobo alimimina mafuta kwenye lile jiwe. Na isitoshe alitamka maneno.
Mtu ambaye anatembea na Mungu, anayekuwa na siri za Mungu, maneno yake yanatoka na precision. Hasemaki semaki juu ya kusema, anasema kitu ambacho kinalenga. Yakobo akasema, Bwana, huku ninakokwenda ukinibariki, ukinilinda, siku nitarudi, nitakutolea moja yako. Kwa vile vyote vyenyewe ulinibariki, nitakutolea. Na isitoshi, hapa kwenye ninaweka hili jiwe na kumwangia haya mafuta, nitakujengea nyumba yako. Amen, amen.
Amen.
Tayari Yakobo anaanza toa maneno ya ahadi na Mungu. Na kwa sababu anatembea na Mungu, katika yale maneno, kupitia yale maneno, Mungu anafanya agano na Yakobo. Anafanya agano na Yakobo. Anaanza kumlinda Yakobo. Anaanza kumbariki Yakobo. Biblia inasema Yakobo alipokuwa ujombani kwa Labani, alitumika miaka 7 iko namchungia mjomba wake mifugo. Kwa hiyo miaka 7 ilikuwa yeye apewe mke. Mke ambaye alimpenda sana alikuwa ni Rasheli. Lakini kwa sababu ya kawaida ya asilia yao haikuwezekana wampatie Rasheli. Wakasema mdogo hawezi kaolewa mbele ya mkubwa, acha tumpatie kwanza huyu mkubwa. Sasa walikuwa wanafikiria kwamba Yakobo wakimpatia yule mkubwa atakuwa ametosheka. Kumbe Yakobo anawaambia hapana, hiyo haiko ahadi yangu na Mungu. Ahadi yangu ipo, lazima nifikie hatima yangu. Akawaambia kama nyingine miaka 7 juu nifikie hatima yangu nitaifanya. Akatumika ingine miaka 7 ili aweze kupewa Rasheli. Haikutosheka. Biblia inasema alipokuwa akimtumikia mjomba wake malipo ambayo alikuwa anampatia, alimwambia wale wanyama ambao hawako wazuri wa madoa madoa ndio utakuwa nachukua, na wale wazuri ni wao. Unajua, mtu ambaye alibarikiwa na Mungu, mtu ambaye anatembea na Mungu, huwezi kuziwia baraka zake.
Amen.
Hata ufanye namna gani, uite bawapi na bawapi, bafumu bawapi na bawapi, hautaziwia baraka zake. Huyu Yakobo akakubali, akabaki na zile ile minyama ambayo ilikuwa na madoa madoa. Lakini la ajabu, ile minyama ambayo ilikuwa na madoa madoa ndio ikaanza kuzaa zaidi tena ya zile nyama ambazo hazikuwa na madoa madoa.
Amen.
Huyu mjomba wake tena akageuka, akasema hizi za madoa madoa zinakuwa zangu, ukwe nachukua hizo zenye hazina madoa. Tena alipompatia akaona mambo yanabadilika. Mjomba wake akasema, sasa huyu mtu nimfanye namna gani? Mpendwa, aliyebarikiwa na Mungu ana neema ya ajabu, ana upako wa upendeleo wa ajabu.
Amen.
Ndiyo sababu nilisema neema ziko tofauti na zinalingana sawasawa na gharama unayoifanya kwa kutembea na Mungu. Basi mjomba wake akaona hata huyu mtu kusudi nimpatie malipizi asiweze kubarikiwa, mimi nitamwambia nitakuwa nakupatia dike, lakini hautapataka dume. Maana dike haiwezi zaa kama haina dume, si vile? Sitaki tusome tu nisiwachoshe. Basi nitakuwa nakupatia tu dike bila dume. Sasa mtu aliyebarikiwa na Mungu, wapendwa, ni hatari. Yakobo akakaa akapata mafunuo mengine, maana yeye anaongea na Mungu kila saa. Mungu akampatia mafunuo mengine. Nenda pale msituni ukate bumiti. Kule kwetu kuna bumiti bumoja bulikuwa bunaitwa bwa putenge. Putenge. Ukitoa bumayani hivi unatoa mabutomvu, si vile? Tuko watoto tulikuwa tunabukatakata hivi na kisu, unamenya kangozi, naenda na menya, unaacha mwingine mangozi kule kamuti, si vile? Alafu unatia kwenye moto hivi, unalungula ule mangozi, ukibumenya kunakuwa mstari wa mweusi na mstari wa mweupe. Yakobo akakata bumiti wake, akafanya hivyo. Alafu Mungu akamwambia, huo bumiti Wende utambike pale kwenye ile minyama yako iko na pia kukunywa maji. Akamlalisha pale. Kila mnyama wa Yakobo ambaye alikuwa akitambuka ule mti anabeba mimba.
Haleluya.
Amen, amen.
Amen.
Utaisoma mu Biblia. Kila mnyama akitambuka tu mimba. Labani akachanganyikiwa. Aya yametoka wapi? Amen, amen.
Amen. Amen.
Watu ambao wanatembea na Mungu, Mungu anawafungulia njia zote. Baraka ni zote. Tena hazina majuto, kwa sababu ni baraka kutoka kwa. Haikutosha. Labani akawaza, hata huyu mtu kinachosalia ni kumwangamiza tu, ni kumwangamiza tu. Sikia wapendwa, unapotembea na Mungu lazima Mungu atashughulika juu yako, atakutetea, atapigana na watesi wako, kwa sababu wewe ni rafiki wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Labani alipoanza kuwa na mawazo mabaya juu ya Yakobo, Biblia inasema Mungu akamfikia Labani, akamwambia Labani, sikiliza vizuri, Yakobo ni mtumishi wangu. Neno ninalokuambia, usiongee neno nzuri kwa Yakobo na usiongee neno mbaya kwa Yakobo. Kasopo. Anaanza pewa angalisho, Mungu anaanza mtetea sasa. Kwa nini? Kwa sababu anatembea na Mungu.
Amen.
Ulinzi wa Mungu unamzunguka. Kama vile Biblia inasema, kadiri milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo mkono wa Bwana unazunguka watu.
Wake amen.
Hizo ni faida za kutembea na Mungu. Ukitembea na Mungu utazijua siri za mbinguni. Utajua siri za Mungu. Acha niangalie hapo kitu fasi moja hapo. Siri za mbinguni. Kuzijua siri za Mungu. Tunarudi tena pale pale Kutoka 33:11. Soma tena ile ile mstari. Tuone watu ambao wanatembea na Mungu jinsi wanavyojua siri za. Kabla hajasoma, nirudi pale kwenye faida ya pili ya Mungu kumtetea mtu ambaye anatembea naye. Kuna mtu mwingine ambaye Mungu alimtetea kwa sababu alitembea naye, ni Musa. Nakumbuka wakati ule Miriamu alipotamani kumtendea Musa vibaya, Mungu mwenyewe alishuka kwa sababu Musa ni rafiki yake. Mungu mwenyewe alishuka akamwadhibu Miriamu. Biblia inasema Miriamu alipigwa na ukoma, wakamweka nje ya mji. Maana wanaotembea na Mungu lazima Mungu ashughulike kwa ajili yao. Soma ndugu yangu, tusikie namna gani tunaweza kuzijua siri za Mungu.
Neno la Mungu linasema, naye Bwana akasema na Musa.
Ikiwezekana ushuke hata 13.
Ndiyo. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Jambo la kwanza, unaanza ongea na Mungu uso kwa uso. Ukitembea na Mungu mpendo, Mungu atakuwa anakuvisite kila saa.
Amena.
Kila saa. Hata huko nakaa tu hivi, unaona sasa usingizi kanakuya, Mungu anaanza sema na wewe. Mungu anaanza kuonesha vitu kwa sababu unatembea naye. Mungu anaanza kukwambia, ulitenda kusoko? Hapana, uende ulale. Na sasa unaenda lala, kadogo nasikia kule kusoko balipika masasi, watu wanakufa ovyo. Kumbe Mungu anafanya nini? Anakuibia siri. Endelee.
Kisha akageuka akarejea hata maragoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. 12. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
Samahani, simama hapo. Kwa sababu anatembea na Mungu, anaanza kuzijua siri. Mungu alikuwa amechukizwa na wana wa Israeli. Na alichukizwa nao, Mungu aliwaacha. Hakutaka tena atembee Nao. Anamwambia Musa wachukue hao wapeleke. Lakini kwa sababu Musa alikuwa anatembea na Mungu, alijua kwamba hawawezi tembea bila Mungu. Akaanza kufanya discussion na Mungu. Ukiwa rafiki wa Mungu, ukitembea na Mungu, unakuwaka na diskite na Mungu, na Mungu anakusikia. Auombi tena, wewe unakuwa naongea. Amen.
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 Pana tofauti ya kuomba na kuongea. Ukiwa rafiki wa Mungu, sasa uko mbele za Mungu, auombaki, unakuwaka naongea mtu na rafiki yake. Eh bwana, unajua ile nguo yako ya ng'ombe mimi naipendaga sana. Leo ndo naenda navala. Ah, kuna shida wewe vala. Unaanza ongea. Amen.
Amen.
Musa anaanza ongea na Mungu, sio kumuomba, anaanza ongea naye. Na kama rafiki anakataa kwa wakati anamwambia eh bwana, kama unakataa na mie huko sitaenda. Si vile? Musa anaanza mwambia nini Mungu? Sema pale ndugu yangu. Tu ni rafiki yake, anaanza mwambia sasa.
Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata
Musa anaanza mwambia,
neema mbele zako, unionyeshe njia zako,
unioneshe njia zako.
nipate kukujua,
Samahani. Weka ka pointi pale. Ni njia gani hizo Musa anaanza taka kuzijua sasa? Ni siri za Mungu. Unioneshe njia zako nipate kukujua na kukuelewa wewe Mungu. Nani ashaka muona Mungu? Nani anajua kwenye Mungu anaishi? Hakuna. Lakini Musa kwa sababu ni rafiki ya Mungu, anaanza mwambia sasa Mungu, unioneshe Mungu unakuwa unalala wapi? Unakuliaka wapi? Unakogeaka wapi? Juu na mimi nipate kukuelewa rafiki yangu, nikifanya hivi nitakuwa nafanya mubaya. Nikifanya hivi tuko pamoja. Amen. Aha.
ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Amen.
Endelea, endelea.
14. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe,
Uso wangu. Musa anaanza sasa kumoblige Mungu. Juu ni mwenzake. Sawa? Pale tena hakuna utofauti wa Mungu na Musa. Anakuwa ni mwenzake, yuko na muoblige. Eh bwana, wewe uko nasema hapa watu ni wapeleke. Mie sasa na mimi nasema uso wangu utaenda pamoja na weye.
nami nitakupa raha.
Aha.
15. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa.
Kutoka hapo. Amen. Achia hata hapo.
Amen.
Musa anaanza kuzijua siri za Mungu. Anajua tukienda hivi Mungu hayuko pamoja na sisi. Na tukienda hivi Mungu yuko. Maana walipotoka huko Misri, Biblia inasema mchana waliongozwa na wingu. Si vile? Ndio lilikuwa na waongoza, na usiku moto. Sasa Musa anaanza, kwa sababu anajua siri za Mungu, anaanza ona, huyu jamaa huyu mchezo mbaya huyu. Anakuwa anataka tuende si wenyewe, yeye abakie. Tutaenda angamia si wote huko. Musa anamwambia sasa sitatoka hapa usipoenda pamoja nasi. Mtu na rafiki yake, usipoenda bwana mimi sitaenda bwana. Eh bwana, tukule. Mimi nilishiba sana. Eh bwana, kama hutakula na mimi sitakula hii ugali. Unaona? Mtu na rafiki yake. Lakini juu ni rafiki yako nasema rafiki yangu asiende na njaa, nataka nilikuwa nishakula, acha nifente tonge hata ine tu. Unaona? Mzile ine unafika mkumi. Mwenzako naye anashiba.
Amen.
Amen, amen.
Na unakomba na sahani.
Amen.
Na mwenzako anafika anashiba. Amen, amen.
Amen.
Mtu na rafiki yake. Ndio. Unaweza achia hapo baba. Nilisema sitakuchosha. Somo langu nimechambua chambua tu nipate yenye tunaweza ongea tu kwa siku ya leo. Lakini leo nitaishia tu kwa faida 4. Hapo niko kwa faida 3. Nafika kwa faida ya 4 sasa. Faida ya 4, Mungu atakufungua na kila vifungo. Ukitembea na Mungu, Mungu anakufunguaka na kila vifungo. Unakuwa huru. Amena.
Amen.
Sasa wewe, haya ndio maisha ya Wakristo wengi. Maisha ya Wakristo wengi ni ya kutaka mambo yao Wayapelekee watu wengine. Kila akikuwa na shida, shida zake azipelekee watu wengine, kuliko kumpatia Mungu hizo shida, yeye anazipeleka kwa watu wengine. Na mchungaji, ukiwa na Wakristo kama na hao, uambie hayo sio mapenzi ya Mungu. Maana mchungaji hana muda wa kubeba shida za kila Mkristo. Ulipigana na mume wako, mchungaji, uniombee mume wangu alinipiga piga. Si watoto wanakosa adabu, mchungaji, uniombee wale watoto wananishinda. Hapana, hayo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu anatamani kila mtu atembee naye, kila mtu ampelekee shida zake mwenyewe. Ukitembea na Mungu, vipo vingine vifungo vitaanza toka bila wewe kuelewa.
Amen.
Amen.
Aviombi tena uviombee, kwa sababu unatembea na Mungu. Mungu anaanza kufungua kimoya kimoya, kinatoka. Balikuwa na kukatala, ulikuwa ukataliwa, unaanza kupendwa na watu. Ulikuwa maskini, unaanza pata pesa, vitu inaanza kufunguka kwa sababu unatembea na Mungu, kwa sababu uko kwenye agano za Mungu. Na ukiwa kwenye agano ya Mungu, Mungu anafanya agano na wewe katika mambo yako yote. Wakati mwingine unaweza kushangaa, unasema mbona huyu ni mchungaji, huyu ni mwombaji, anafanya huduma, anaombea watu wanapona, lakini yeye amekufa na kanseri. Aliombea watu kanseri wamepona, lakini yeye amekufa na kanseri. Unashangaa kwa nini? Inawezekana yeye alikuwa anafanyia Mungu kazi, lakini hakuwa anatembea na Mungu. Anayetembea na Mungu, Mungu ni rafiki yake, na lolote atakalomuomba yeye atafanya nini? Atampatia. Ndio maana Daudi anasema sijawahi ona mwenye haki tangu nilipozaliwa hadi ninakuwa mzee, sijawahi ona mwenye haki watoto wake wakiomba mkate barabarani wala kuhangaika. Kama Mungu alikuita, Mungu ni rafiki yako, unatembea naye, kamwe huwezi kuishi kwenye laana, huwezi kuishi kwenye maisha ya shida. Lazima Mungu atashughulika kama rafiki yako. Na ndio maana Yesu, kwa sababu alikuwa rafiki wa Lazaro, Biblia inasema Yesu alishughulika. Walipomwambia Lazaro amekufa, rafiki yako ambaye unampenda sana, Yesu akasema rafiki yangu hajakufa, mimi siwezi amini kama alikufa. Na hiyo watu wakipendana sana na wanakuambia hiyo habari, unasema hapana, hiyo ni bongo, mpaka mimi nijifikie nione. Iko sawa, mko mnasema bongo, angalia analala tu, na huko alishakufa, si vile? Na huko alishakufa, lakini huko anasema a, hiyo habari siyaikubali mimi, mpaka macho yangu yaone. Yesu akasema huyu analala, rafiki yangu akufa, analala. Na baadaye Biblia inasema nini? Yesu alienda akashughulika mwenyewe na Lazaro akawa mzima.
Amen.
Kumbe tukitembea na Mungu, Mungu atashughulika. Hata kama huna pesa, Mungu atafungua mahali ambapo utapata pesa.
Amen.
Biblia inasema Bwana ataambia mataifa, atatuma kwa mataifa, watakusanya vitu na kutuletea.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu sisi tunatembea na Mungu, tuko watoto wa mfalme. Kumbe kama unatembea na Mungu, changamoto hazitakosa. Ujue hivyo, changamoto hazitakosa. Unapoanza tembea na Mungu, mwanzoni watu wanaweza kuona kama unachanganyikiwa. Nasema ah, huyu ni vitu gani? Iko sawa, iko sawa tena. Wengine unapoanza tembea na Mungu unaweza ona vitu sasa vinaharibika. Kila kitu ulikuwa nacho inakuwa shida. Usikate tamaa, ongeza speed. Hapo hapo ndipo baraka zinataka kuja.
Amen.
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 Kwa hiyo wapendwa, tutamani taa ya Mungu ituangazie. Na taa ya Mungu haiwezi kutuangazia tusipotembea na Mungu. Na Mungu wangu awabariki.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tushukuru Mungu kwa neno hili. Jehova Mungu wetu, tunasema asante kwa neno lako kwetu siku ya leo. Ni mvua ya baraka imetunyeshea kutufundisha maneno ya mbinguni. Asante Bwana kwa mtumishi wako, umemtumikisha, umempatia hekima na maneno haya kwa ajili ya kuwa msaada kwetu. Basi Bwana, tunakuomba kwa mchana huu wa leo Ya kwamba tuwezeshe kutembea na wewe hatua kwa hatua katika kila jambo Bwana, tusingalienda mbali na wewe, tukutumikie na tutembee na wewe e Mungu, ili tukapokea faida zote na baraka zote zinazoambatana na hii na kutembea na wewe, kama Yakobo alivyotembea na wewe, kama Musa alivyotembea na wewe, kama Ibrahimu alivyotembea na wewe, kama Yesu alivyotembea na wewe, kama Paulo alivyotembea na wewe. Bwana, tutembee na wewe kwa siku zetu hizi. E Bwana, utusaidie, tunakuomba. Asante Mungu wetu, utaendelea kumjaza mtumishi wako nguvu na kumpatia tena neno lingine tamu la kulisha kondoo zako. Asante Yesu, na sisi sote ambao tumesikia Yesu, neno hili lipate kuwa msaada kwetu sote. Tunaomba kwa imani kwamba umetenda kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.